Wachezaji mahiri, wazuri, makocha, kila idara wakisifika katika uzuri, na kwamba wana lengo la sasa kuhakikisha kwamba kila anayepita mbele yake basi wanamchakaza. Sasa sisi tumekuja na kitu ndani ya Papaso Squared inaitwa Noto. Noto ndo tunakwenda kuitumia siku ya Jumapili.
Inaitwa?
Noto, noto, noto. Kamata neno hili noto, na msikilizaji pia likamate hilo noto. Tutakuja kutoa tafsiri yake baada ya mchezo wa Jumapili, tukishalitumia katika Papaso Squared na kupata matokeo mbele ya Simba. Tuko mawindoni sasa hivi, tuko mawindoni na mawindo yetu yanakwenda vizuri, kwa sababu sisi ni wapambanaji. Tunahitaji tuwe miongoni mwa timu chache hizi zinazoitwa ndogo kufanya makubwa sana katika soka la Tanzania, kufanya makubwa sana katika mpira wa nchi hii. Nadhani watu hawakuamini hata tulipopata matokeo ya goli 3-0 dhidi ya Singida United, hawakuamini, na tulitamka mapema, wakawa waamini. Wamekuja kuamini baada ya dakika 90 kukamilika. Na hili tunalolizungumza kuhusu Simba, si rahisi watu kuamini. Watakejeli kejeli, watazungumza cha kuzungumza ambacho hakiko, lakini mwisho wa siku, siku ya Jumapili, nina hakika wale wanene watakuwa wembamba, wale waliovaa nguo pana zitalegea, waliovaa nguo nyembamba wanaweza wakajikuta zinabana zinalegea. Jumapili uwanja wa Taifa, njoni mshuhudie ni nini tunakwenda kukifanya dhidi ya Simba ya Dar es Salaam pale Kariakoo.
Lakini wenzenu wamekula mkono hapa juzi tu, ninyi mtawezaje kupapasa mbuyu Masau Bwire?
Sasa Ruvu Shooting kweli brother, najua unanifurahisha sana. Ruvu Shooting unaifananisha na watoto wale. Alafu wale watoto hawana uzoefu, hawana mbinu, hawana mikakati. Sasa ukijisifu kwa kumpiga Alliance una matatizo. Pambana na wale ambao wako vizuri, wanajua kupambana, wanajua kupigana. Ujisifu kwa kuwapiga hao. Sasa kweli Simba ajisifu kwa sababu ya Alliance, alafu aje alinganishe na Ruvu Shooting. Sasa sisi tunataka tuoneshe kwamba ni tofauti na wengine, ni tofauti na hao ambao wamekuwa wakipoteza michezo yao wanapokutana na hizi timu ambazo zinapigiwa upatu kwamba zenyewe ziko vizuri. Nimesema mapema, wazuri ndio huwa tunapenda kuwapapasa, tunapenda kuwapapasa wazuri. Simba wanasifika katika uzuri, tutakwenda kuwapapasa, na ndio sababu nikakwambia mawindo ya Simba tumeanza kitambo, tunawafahamu wakoje, tunajua uimara wao, tunajua udhaifu wao. Uimara wao unafanyiwa kazi kikamilifu na makocha wetu, udhaifu wao unafanyiwa kazi kikamilifu na makocha wetu. Jumapili ni siku ya kuyabainisha haya. Mimi nakwambia brother, niko hapa nasikiwa na Watanzania, nasikiwa na Watanzania. Jumapili saa 1 mpira huu unaanza. Itakapokuwa imefika saa 2, nadhani ni usiku tayari, giza giza kimeingia. Tuangalie sana kuwaelekeza watu pahala pa kupita na kufika majumbani mwao, kwa sababu nina hakika kwa haya ambayo sisi tumekusudia kuyafanya siku ya Jumapili na yale ambayo wenzetu wanadhani watayapata kutoka kwetu siku hiyo ya Jumapili, mambo yatakuwa tofauti na watu watapoteana, na kigiza kile mtu wa Mbagala unaweza akajikuta anaelekea Ubungo.